Aina kuu tatu za mikao ambazo zinaongeza uwezo mkubwa wa kuweza kushika ujauzito. Hello, kwa jina naitwa Dr. Yusuph, ni mshauri wa afya na wasaidia wanawake kuweza kutatua changamoto ya uzazi na kuwasaidia kuweza kushika ujauzito kwa haraka. Na leo katika video hii nitakuonesha aina kuu mbili za mikao ambazo ukitumia katika kushiriki tendo la ndoa inakuwezesha uwezo mkubwa wa wewe kuweza kushika ujauzito kwa haraka. Na huenda labda ukawa unajaribu kushika ujauzito lakini unashindwa kupata matokeo mazuri kutokana na aidha ya mikao ambayo unayotumia katika kushiriki tendo la ndoa ambayo inakuwa haichochei kwa uwezo mkubwa kwa wewe kuweza kushika ujauzito. Lakini kupitia video hii nitakuonesha aina kuu mbili za mikao ambazo ukishika katika tendo la ndoa zinaongeza uwezo mkubwa wa wewe kuweza kushika ujauzito. Aina ya kwanza mkao ni aina ya kulala chali au kwa lugha nyingine ya iliyozoeleka sana wanaita ni kifo cha mende. Hii ni aina ambayo inaongeza uwezo mkubwa sana wa kuweza kushika ujauzito kutokana unapokuwa katika mkao huo na mwanamume anapofika kileleni, hali ya kuwa ukiwa mkao huo, manake inarahisisha zile mbegu za kiume kuogelea na kuzama ndani zaidi kuelekea katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, kuelekea katika mirija ya uzazi na kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo hiyo ni aina kwanza ya mkao, lakini pia unaweza ukasapoti kwa kuweka mto chini ya kiuno chako. Hiyo pia inakuwa inaongeza kiasi kikubwa sana cha mbegu za mwanaume kuweza kuelekea katika mfumo wa uzazi kwa haraka sana. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya mkao. Aina ya pili ya mkao ni mkao ambao tunaita ni doggy style. Katika mkao huu manake inarahisisha zile mbegu kuogelea kutokana na jinsi utavyokaa, kwa sababu unakuwa umekaa hivi. Kwa hiyo zile mbegu zinakuwa ni zinaelekea moja kwa moja, zinapata kasi za kuelekea moja moja katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hizo ni aina mbili kuu za mikao. Na mara nyingi unaposhiriki tendo la ndoa, hakikisha mwenza wako anapofika kileleni, na anapofika kileleni basi usinyanyuke kwa haraka muda ule, inabidi utulie japo kwa dakika moja au mbili ili kuziruhusu zile mbegu za mwanaume kuweza kuogelea kufika katika mfumo wa uzazi. Lakini ili aina hizi mbili zifanye kazi, lazima uhakiki mambo haya yafuatayo. Lazima kwa kweli mwanamke uhakiki kwamba unazijua siku zako za hatari, unajua siku zako za mimba, na unatakiwa kuhakiki kwamba unapata uteute wa mimba, kutokana ute wa mimba ndio unaosaidia kuzilinda mbegu za mwanaume na kuzifanya zifike katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, na unatakiwa kuangalia kwamba homoni zako ziko sawa. Endapo kama utakuwa na changamoto kwamba mzunguko wako hautabiriki, unabadilika kila mara, huenda hujui siku zako za hatari, hujui siku yako ya mimba, lakini pia huenda labda ukawa una maradhi, ni moja sababu ambazo zinaweza kukupelekea mwanamke kutoweza kushika ujauzito. Sasa unapokuwa na changamoto hii, unachotakiwa kufanya ni kutatua changamoto hiyo. Unatakiwa kutumia tiba, unahitaji kutumia tiba kubalance homoni zako, na kama una maradhi kama vile ya PID, UTI sugu au fungus, unatakiwa kutumia tiba ili kuweza kupona na kisha kuweza kushiriki tendo kuweza kushika ujauzito kwa haraka sana. Lakini pia ili uweze kushika ujauzito kwa haraka, unatakiwa kushiriki tendo mara kwa mara. Usishiriki tendo kwa kukaa kwa muda mrefu bila kushiriki. Unatakiwa kushiriki tendo mara kwa mara, angalau kila wiki kwa mara mbili au mara tatu unashiriki tendo ili kuongeza nafasi kubwa ya wewe kuweza kushika ujauzito. Lakini endapo kama utakuwa umetumia njia hiyo na hujapata mafanikio mazuri, na huenda labda umejaribu kuhangaika kushika ujauzito takriban zaidi ya miezi 6 au mwaka mzima, basi kuna njia nyingine ya haraka sana, na njia hiyo tunaitaga ni njia ya kutumia fertility package, ambayo hii ni virutubisho vya uzazi. Kazi yake hii kubwa ni kumsaidia mwanamke kuweza kushika ujauzito kwa haraka, lakini pia kama una changamoto ya maradhi ambayo inakuzuia kuweza kushika ujauzito, kazi ya virutubisho hivi inakusaidia kutibu. Kwa hiyo unapotumia virutubisho hivi inatibu changamoto, lakini pia inakusaidia kuweza kushika ujauzito kwa haraka. Virutubisho hivi vinapatikanika kwetu tu kupika katika ofisi zetu, na ofisi yetu iko Dar es Salaam Makumbusho, na virutubisho hivi vinapatikana kwa shilingi 260,000 kutokana unapata package nzima, ambayo package hii inakuwa na dawa zaidi ya aina mbili za kutumia ambazo zinakuwa kwanza ina kama una maradhi inatibu maradhi, na pili inakusaidia kuweza kushika ujauzito. Lakini kama wewe labda huna maradhi yoyote na unajaribu kushika ujauzito lakini hupati matokeo, unaweza kutumia package hii, lakini utalipia gharama shilingi 180,000, ambapo utapata tu ile package ya kukusaidia kuweza kushika ujauzito kwa haraka. Kutokana wewe hauna changamoto ya maradhi, basi utapata virutubisho ambavyo vinavyosaidia kujenga mwili wako, kusaidia kupevusha mayai kwa haraka ili kuweza kushika ujauzito. Na ili kuweza kupata virutubisho hivyo, unatakiwa kuwasiliana nasi kupitia namba ya hapo chini.
Kisha tutakuuliza baadhi ya maswali ili kuweza kujua kwamba una changamoto au huna changamoto, na kisha tutakuelekeza namna gani unavyoweza kupata package yako. Kama uko Dar es Salaam unaweza ukafuata package yako ofisini kwetu Makumbusho, au kama utapenda unaweza ukaletewa popote ulipo, na kama uko mikoani utatumiwa package yako kwa uaminifu zaidi bila hata kuwa na usumbufu wowote. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia namba iliyopo hapo chini, na kisha utapata suluhisho la utatuzi wako.